Waliokuwa wamekwenda Lolionda wilayani Ngorongoro kuchukua dawa inayodaiwa kutibu magonjwa mbalimbali inatolewa na mchungaji Ambikile Masapila wamefariki dunia kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo ya kuzidiwa na magonjwa yanayowasumbua, msongamano wa watu na ukosefu wa huduma mbalimbali za kibinadamu. Mwanahabari wetu Asraji Mvungi anayo taarifa zaidi.
Wa wilaya, kata, vijiji na baadhi ya ndugu wa marehemu wamesema watu hao ni sehemu ya maelfu ya wagonjwa wanaoendelea kumiminika katika eneo hilo kunywa dawa, na kwamba watano wamekufa baada ya hali zao kubadilika ghafla, na mmoja ambaye ni mtoto mdogo alikufa baada ya kukanyagwa na gari. Kufuatia hali hiyo, viongozi hao pamoja na kutoa ushuhuda wa kupona kwa magonjwa yaliyokuwa yanawakabili baada ya kunywa dawa hiyo, wameiomba serikali kufanya kila linalowezekana na kuzuia watu wanaoendelea kumiminika katika eneo hilo hadi hao waliopo watakapopatiwa huduma na kuondoka, ili kuepusha madhara mengine yanayoweza kujitokeza.
Serikali na wao wachukue mamlaka yao, wasiruhusu tena magari yaje kwa sasa hivi kama yanavyokuja kwa kila siku. Kwa mfano, waweke geti pale Mtwambu, waweke geti linalotoka Lolionda kuja kutoka watu wa Mwanza, walau tuwe na watu tuwe na siku 4 ambayo hamna magari yanayoingia ili haya magari yaweze kwenda. Hiyo ndio tahadhari ya kwanza. Lakini kama wataendelea kuruhusu, na hakika kule njiani watu wataumia.
Kwa upande wake, mchungaji anayetoa tiba hiyo amesema anakabiliwa na changamoto nyingi ikiwemo ya wingi wa watu, na pamoja na kuiomba serikali na sekta zingine kuangalia uwezekano wa kumsaidia, amewalalamikia watu wanaoeneza uvumi kuwa yeye hahitaji msaada na kwamba ana mpango wa kusimamisha huduma hiyo wakati wa Pasaka, madai ambayo amesema sio ya kweli.
Wamemwaga kiasi ambacho hata sisi hatukutegemea wangekuja kiasi hicho, na hili limesababishwa na wafanyabiashara wa magari. Wamewatangazia watu maneno ya uongo ambayo mimi sikuyatangaza, kwamba wakati wa Kwaresma nitafunga siku ya Ijumaa Kuu na Jumapili ya Pasaka. Basi eneo la kufanyia kazi ambalo ndilo kubwa, hatuna namna ya kuliandaa, uwezo wetu ni mdogo. Kingine ni masufuria ya kufanyia kazi hatuna, ni hizi sufuria ndogo ndogo tu ndizo tunazotengenezea dawa. Kwa hiyo kuna vitu vingi, hata vyombo, vikombe na vitu vingine vingi tu. Hata usafi. Angalia hapa watu wamerundikana, huenda baadaye wakapatwa na kipindupindu kama mvua itanyesha.
Hadi sasa hivi zaidi ya magari 6,000 na watu wanaokadiriwa kufikia kati ya 60,000 na 80,000 wamekwama katika kijiji hicho, wakiendelea kumiminika kwa ajili ya kutafuta huduma kwa mchungaji huyo ambaye anatoa dawa ya magonjwa sugu yasiyotibika katika hospitali kama vile sukari, kifua kikuu, shinikizo la damu na ugonjwa wa ukimwi.
Katika kijiji hiki cha Samunge kilichopo kata ya Samunge, tarafa ya Sale, wilayani Ngorongoro, mkoani Arusha, Asraji Mvungi, ITV.